Na mtazamaji, karibu tena na asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Wamiliki wa biashara za kuuza vileo mjini Mtwapa wametoa wito kwa serikali kusimamisha halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA dhidi ya kutoza ushuru ambao ulipendekezwa kwa vileo, wakisema hatua hiyo itaathiri pakubwa biashara zao na hata huenda ikasababisha baadhi yao kufunga biashara zao. KRA ilikuwa imependekeza kutoza ushuru wa asilimia 6.3 kwa vileo kuanzia tarehe 1 mwezi Oktoba, hatua ambayo imesababisha kupanda kwa bei ya vileo.
Tuweze kuishi kama East African Community kwa urafiki na undugu. Tumeangalia, tumecompare biashara zetu, tumecompare biashara ya Tanzania ya mvinyo, tumecompare biashara ya Uganda. Kenya tuna taxio 50%, 100% double ya Kenya kina taxio pale. So tunaomba sisi kama wanabiashara ambao tuko wengi 54,000 in Kenya, tuna support 5 million families directly and indirectly. Tuna support 35,000 farmers. Na wakati umeongezea hii pombe bei na hii ambayo imeproposiwa, tuna expect ya kwamba 10,000 farmers wataenda nyumbani.
Uchumi twajua Kenya uko chini, lakini sio kunyanyasa watu wa baa. Tunaomba wale watalii wanaoshuka Mtwapa, na sana sana tunapata watalii hata wa kutoka hapa hapa Kenya nchini wanapenda kuja Mtwapa. Ikiwa bia zitakuwa hazigusiki kibei, basi naona sisi wengi tutabidi turudi nyumbani.
Sana sana katika hii industry yetu, wenye wanatuuzia ni wamama na wengi ni masingle mothers kama sisi, kama mimi pia. Sasa mkisema mnaendelea kupandisha taksi, ni kumaanisha hawa wenye wanatuuzia ama wenye wanatusaidia katika hizi kazi zetu wataenda nyumbani na watashindwa kulea watoto, maana hii biashara ndio inatufanya tulee watoto wetu, inatufanya tuishi huku town.
Wale watu marafiki zetu tumewapoteza wengi, wamehamia nchi jirani. Ukimpigia mtalii aliyekuwa msimu uliopita ukamuuliza kwa nini huji holiday, anakuambia mimi niko Zanzibar, mimi niko Tanzania, mimi niko Uganda, kwa sababu maisha hizi nchi za jirani ya Kenya, maisha ya huko iko affordable.
Na familia moja katika kijiji cha Kiganjo mjini Thika, kaunti ya Kiambu imejawa na hofu baada ya mwanao wa kike ambaye aliugua ugonjwa wa kifafa kutoweka katika njia tatanishi. Ruth Wanjiru mwenye umri wa miaka 21 alitoweka nyumbani kwao Jumanne ya tarehe 20 Septemba. Msichana huyu ambaye amekuwa akisoma katika shule moja ya kibinafsi kijijini humo, inaripotiwa kwamba alitoweka baada ya mamake kwenda sokoni alfajiri kununua bidhaa za kuuza. Mamake Jane Njeri aliye na wasiwasi anasema anamtafuta kila mahali mwanawe lakini hajafaulu kumpata, akitaka wale walio na taarifa zozote kumhusu wamjulishe.
Huyo mtoto wangu anafunganga nyumba na nilikuta nyumba iko wazi, ni kama alitolewa nyumba. Watu wote walikuwa, unajua sisi ni watatu kwa hii plot, ni kama alitolewa kwa nyumba hiyo mtoto, vile mimi naonanga alitolewa kwa sababu hata chai hakukunywa, hata dawa hakukunywa. Nilikuta tu dawa zake vile vile nilimwachia, hakukula na hakukunywa. Na mtu tu ya duthi alimbeba akamweka gufia na akaenda na yeye. Kutoka siku ya kutoka Tuesday sijaona mtoto yangu, hata sijasikia ripoti yoyote.
Tuko na wasiwasi kwa sababu mtoto sio busi ati kutoka na anapotea hivyo hivyo. Na huyu mtoto atokagi hapa. Hata akitoka hapa ni kutoka hapa na kuenda pale kwa barabara mumeigiria. Sasa ni mtu gani alikuja kwa hii nyumba akasukua Wanjiku? Sio ni mtu alikuwa na plani. Pengine anaona yeye alikuwa akifikiria ni mtoto timamu kama wale wengine, lakini hakufikiria Wanjiku anagojekaga. Au ni mtu alikuwa anajua Wanjiku anagojekaga, akuja amsukue aende akamtese. Na muomba tu tafadhali, kule yako tuletee.
Na familia ya mwalimu mmoja mkuu wa shule ya sekondari inahangaika kumtafuta baada ya kutoweka kwake katika eneo la Mwea.
Sebastian Njiru Githunju ama Gikunju mwenye umri wa miaka 56 ni mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Olkurto iliyoko eneo la Narok Kaskazini, na anasemekana kutoweka tangu siku ya Jumanne wiki iliyopita alipoondoka nyumbani kuelekea kaunti ya Meru kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa wakuu wa shule. Familia inasema kwamba hata gari lake halijapatikana.
My brother is a teacher, is a principal at Orokuto, Narok County. So on Monday he was coming so that to pass through his home at Mutithi. He was heading to Meru. There was teachers' conference there. So on Monday the car got a slight accident. He was saying he hit a slight accident on the way. Then on Monday he did not come at home, so he came on Tuesday over lunch time and he took lunch with the family. And the wife is a teacher. She was marking the exams there in the compound. So they exchanged and she farewell and he went. He said he was heading to Meru, but he did not arrive at Meru. We confirmed the county director at Meru. He did not arrive there. Then between Meru and Mwea, our brother went missing, even with his vehicle, KAW 484A. So he's nowhere to be seen from Wednesday last week till this time. We are still searching for him. We are not comfortable. We are not working. Just took our children at school. They are also disturbed. The family is psychologically disturbed.
And since that day I am just stressed. Whenever I call, ni mteja wa nambari hapatikani. Whenever I call, I have visited the police station twice. I have been to the DCI's office. So we are still trying to look for him. Yes, we are just stressed as a family.
Yeye aendangi nyumba hata kama hata rundi kama hiyo siku alikuwa anaenda, ni principal wa shule, walikuwa anaenda Meru, so alikuwa kwa safari ya kuelekea Meru. Sasa hakufika Meru, shule kule ametoka yuko shule imefungua, amefungua shule on Tuesday, na hata wao sasa ni kama hata wao wameshangaa what is happening.
Na siku chache baada ya shule kufunguliwa, wakuu wa shule wanaendelea na changamoto ya uhaba wa fedha kutokana na wazazi wengi kushindwa kulipa kiwango chote cha karo, wengi wakilalamikia uhaba wa pesa. Hatua hii imewalazimu baadhi ya walimu wakuu kutafuta mbinu za kutafuta hela kuhakikisha kwamba shule zao hazilemewi kukidhi mahitaji ya wanafunzi wao.
We've had the parents meeting with their all classes. We have agreed on the mode of payment. For those parents who are not able to have the fees, we have agreed for them to have a commitment form where we track using the class teachers to ensure that they have paid fees. So the students are in class and they are on with the preparation for doing exams. At the close of last term, we had fee arrears amounting 12 million. But as they came in from, we opened on Sunday till yesterday when the form was reported, I have seen people trying to pay something. At least, even if it is not all, they have tried to pay something. So we want to see by the end of this week, how much are we able to clear in terms of our debts and what do we expect next. But we are on with the studies of students are present in school.
All the students are back in school, but there is a serious financial challenge because the parents have not been able to pay school fees. Majority of them have just come around to ask to be excused for some time so that they can raise that money. So actually it's very difficult running the school, especially the boarding matters, that is food.
Na wafanyakazi katika kaunti ya Busia wamehimizwa kuwajibika na kufanya kazi ipasavyo bila kushurutishwa na wakuu wao ili kufanikisha maendeleo katika kaunti hiyo. Wakizungumza kwenye mkutano ambao ulioleta pamoja wafanyakazi wote wa kaunti hiyo ambao ulifanyika katika chuo cha mafunzo ya kilimo mjini Busia, naibu gavana wa kaunti hiyo Arthur Odera na afisa mkuu katika afisi ya gavana Timothy Odende wamewataka wafanyakazi hao katika vitengo vyote kuwajibika kwa manufaa ya wakazi wote wa kaunti hiyo.
You cannot take responsibility even of making a child pass an exam. You want the governor to take the blame for it. You are an engineer, you are in charge of roads. It is your profession. You have the responsibility, but you cannot take that responsibility. Why? Because you want to blame it on the political leaders. I think for us, responsibility starts with yourself. Okay? You find an officer who has an office, and even to slash the compound, okay? Just slash the compound. You need His Excellency the Governor to come and tell you that it's your responsibility for your compound to be neat.
We believe that as if we work as a team, if we work together, knowing each other's strengths, knowing each other's failings, and at all times support and uplift each other, we shall be immensely successful. We believe in taking responsibility for our successes, for our actions, and also our failures, and build on our past failures to achieve future success. Our opportunity is, if you ask me, to first of all put the basics in place. We must have a good financial management system. We must have an effective HR management system. We must have a good planning system, and we must make sure that when we plan and when we allocate resources and we mean to execute, that we execute and finish.
Mtazamaji, moyo ni kiungo muhimu mno mwilini mwa binadamu na unapoathirika unaweza hata kusababisha kifo, ikizingatiwa kwamba maradhi ya moyo ni magonjwa ambayo yanaendelea kuchangia idadi kubwa ya vifo ulimwenguni. Kenya ilijiunga na ulimwengu Jumatano kuadhimisha siku ya moyo duniani, na mwanahabari wetu Gloria Milimo alifanikiwa kujumuika na madaktari katika chumba cha upasuaji kwa kuarifu kuhusu mbinu ya matibabu dhidi ya mishipa ya moyo ambayo imefungana.
Ndivyo hali ilivyo kwenye chumba hiki cha kufanyia upasuaji. Madaktari wako mbioni kurekebisha tatizo kwenye moyo ya mgonjwa huyu ambaye alipatikana na tatizo la kufungana kwa baadhi ya mishipa mikubwa inayopeleka na kutoa damu kwenye moyo. Mishipa inapofeli kusafirisha damu ya kutosha kwenye moyo, madaktari hulazimika kufanya upasuaji aina ya coronary artery bypass graft ambayo hufanyika wakati moyo ungali unapiga. Ni upasuaji ambao utachukua kama masaa 7 hivi, mgonjwa akiwa na takriban mishipa minne iliyofungana ambayo inahitaji kurekebishwa. Daktari Sunil Kumar Dubey ambaye ni daktari wa upasuaji wa moyo ndiye anayeongoza shughuli nzima.
Here is 95 to 99% block here, 90% block here.
Nia ya upasuaji wa leo ukilenga kuimarisha usafirishaji wa damu kwenye moyo, na hii itatekelezwa kwa kutumia mishipa kutoka sehemu zingine za mwili za mwathiriwa, kwa kimombo grafting. Mishipa hiyo hutolewa kwenye kifua, mikono na hata kwenye miguu. Daktari Dubey anaeleza kwamba sehemu ambapo mishipa hiyo hutolewa huwa haiathiriwi, kwani kuna mishipa mingine ambayo huendeleza shughuli ya kusafirisha damu katika sehemu zile. Kwenye upasuaji huu, mgonjwa hatawekwa kwenye mashine ambayo hutekeleza kazi ya moyo pamoja na mapafu kama ilivyo kwenye aina nyingine za upasuaji wa moyo. Matokeo ya aina hii ya upasuaji, kama anavyoarifu Daktari Dubey, huwa mazuri ikilinganishwa na mgonjwa kuwekwa kwenye mashine hiyo ijulikanayo kama heart lung machine.
So there are certain disadvantages of that. So avoid, just example is in chances of infection, then that inflammation can occur in the whole body, there may be bleeding.
Kufungana kwa mishipa hiyo ya moyo husababishwa na vitu vingi kama vile ukoo wa mtu, umri wake na hata jinsia.
Vilevile uvutaji wa sigara, kutozingatia lishe bora, kuongeza uzani kupita kiasi na hata kutofanya mazoezi ni miongoni mwa sababu zingine.
After the surgery is over, we close or approximate this bone with the help of steel wires.
Kwenye upande mwingine wa hospitali, mgonjwa Firoz Abdul Razak anategea kuruhusiwa kwenda nyumbani. Sawia na mgonjwa aliyepasuliwa hii leo, yeye pia alifanyiwa upasuaji huo huo unaojulikana kama beating heart.
Nikasikia kama hii kitu kinakufa ngazi, nikasikia kitu kimekwama hapa ndani.
Ilibainika kwamba mishipa yake 5 ilikuwa imefungana. Hata hivyo, analaumu uraibu wa uvutaji sigara kuwa kiini cha matatizo yake ya moyo.
Kama munavuta, mjaribu kuacha hiyo kitu, baadaye ndio mutasikia utamu yake na ubaya yake.
Akiwa nyumbani atajihusisha na mambo kadhaa kama vile kutumia kidude hiki kufanyisha mapafu yake mazoezi, vile vile kuepuka kufanya kazi ngumu ambazo zinahitaji kutumia misuli ya kifua. Mgonjwa Steven Ruitho mwenye umri wa miaka 58 vile vile anasubiri kwenda nyumbani. Kabla ya kupatikana na tatizo hilo, alikuwa akipokea matibabu dhidi ya magonjwa tofauti.
Walikuwa wananitibu H. pylori, kichwa mpaka ikapigia kupewa madawa hata ya pressure.
Ijapokuwa anahisi nafuu sasa, anashauri watu kuwa makini kutaka kujua hali yao ya afya.
Mi kulingana na vile nilikuwa nikifanya kazi na nikiwa mgonjwa hivyo, watu ni wagonjwa, inafaa washughulikiwe juu unaweza kuwa na hiyo tatizo na hujui.
Baadhi ya vipimo husaidia madaktari kubaini iwapo mishipa ya mtu imefungana. Hata hivyo, ukosefu wa uhamasisho wa kutosha kusaidia kuzuia baadhi ya vitu vinavyochangia na hata kusababisha maradhi ya moyo miongoni mwa tahadhari zingine imetajwa kama vitu vinavyochangia ongezeko la visa vya vifo kutokana na maradhi ya moyo duniani, haswa barani Afrika. Na taifa linapojiunga na ulimwengu kuadhimisha siku hii, wito umetolewa kwa serikali kuimarisha shughuli ya uhamasisho na matibabu dhidi ya maradhi ya moyo ili kuzuia vifo hivyo. Gloria Milimu, KTN News.
Na mtazamaji, hebu tafakari hili. Wewe na mpenzi wako mchukue kauli ya kula kiapo cha mapenzi na kufunga kufuli kwenye mlingoti na baadaye kutupa funguo baharini kama ishara kwamba hamtawahi kutengana liwe liwalo. Hivi ndivyo jinsi mlingoti fulani unaendelea kutumika katika mtaa wa Makao, kaunti Kilifi, ambao wapendanao wanakula viapo vyao vya mapenzi. Hapa utapata mrundiko wa kufuli, ishara kwamba waliofika hapa ni wengi si haba. Tobias Chanji alifika maeneo haya si kufunga kufuli mtazamaji, bali ni kuandaa taarifa ifuatayo.
Mapenzi ni kitu kizuri sana, kama wasemavyo wajuzi wenye kupenda na kupendwa. Katika mahusiano kunao ambao huweka miadi kupitia pete inayovishwa wakati wa ndoa, weledi zaidi wakasema harusi. Lakini katika mtaa wa Makao, kaunti ya Kilifi, karibu na Bahari Hindi, mambo ni tofauti. Mlingoti huu umestahimili mamia ya kufuli kwa takriban miaka 10. Wapendanao wakifika hapa na kula viapo vyao, huku funguo ukitupwa baharini.
Wanakuja wananunua kufuli hao wenyewe, wanakuja mahali kama hapa, kama mnavyoona kufuli ni nyingi. Kwa hivyo hawa ni watu wengi ambao walipendana, wakaja wakafunga kufuli yao hapa. Sasa what normally happens, mnakuja na kufuli yenu, mnaongea yale maneno yenye mnataka maisha yenu yawe, and then mnaweka hiyo covenant kwamba hatutaachana hadi kufa. Baadaye mnachukua kufuli yenu kwa mmeshikilia watu wawili, mnafunga hapa, mnachukua hiyo funguo, mnaenda mnarusha baharini.
Kwenye ubao ulioko hapa, maandishi haya yaliyoandikwa katika lugha za Kiitaliano, Kiingereza na Kiswahili ni wazi kuwa hiki ni kibwagizo cha mapenzi. Mwanzilishi wa hivi vituko akisemekana kuwa raia mmoja kutoka Italia. Tunaelezewa kuwa watu mashuhuri tu kutoka mbali na karibu wamefika hapa kutoa ushahidi wao.
Asipete peke yake hapa, harusi ni kufuli. Harusi hapa ni kufuli. Wako wengi, lakini vile labda majina yao wasingetaka kutajwa, lakini wako watu wengi mashuhuri, sio kuwataja basi, labda walifanya ni siri yao.
Hivyo naweza kuwataja hapa labda ikawa mambo mengine, lakini wako watu washuhuri wamekuja, wameelewana, wameweka kufuli zao hapa na wameenda.
Kuna kufuli ambazo zimechorwa kabisa na kauli za mapenzi. Kunao ambao hawajafunga ila wanapanga kufanya hivyo.
Okay, pia mimi nafikiria kufunga, na labda karibuni nitafunga, sababu unajua ni maagano.
Nikioa, natumai nikioa nitakuja weka kufuli yangu kama venye wengine wenzangu walikuja weka kufuli zao za maisha.
Ila kwa wengine ni kama kumchezea mbuzi gita. Ni vipi kufuli itashikisha mapenzi kama gundi? Wanauliza.
Kwa dini yetu sisi haturuhusu kufunga hizi kufuli. Huwa tunaenda kwa kadhi, tunaenda tunafungishwa huko.
Wapenzi huonyesha mapenzi kutumia njia mbalimbali, mojawapo ikiwa ni hii ya kuja sehemu hii na kuweza kufunga kufuli hapa ili kuonyesha mahaba yao. Na kwa kuwa mapenzi hayafichiki, labda nami nitakuwa mmoja wao katika siku za usoni atakayofika katika sehemu hii. Tobias Chanji, KTN.
Kaka Tobias Chanji, tunakutakia kila la heri katika azma yako ya kufika mahali hapo, si kufanya story bali ni kufunga kufuli. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Zubeda Koome atarejea mwendo wa saa 1 na taarifa zaidi kwenye Dira ya Wiki. Lakini sasa naona wanazilizala viwanjani wanajiandaandaa kwa ajili ya makala hayo. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli. Mungu akipenda tuonane wiki ijayo, na watakia wikendi njema. Kwaheri.